Freemason kweli yenyewe lazima iwe na hela. Sasa shangaa, sisi ni Freemason sio wazinzi. Wewe ni mtakatifu na tamaa za zinaa.
Hey,
Basi mimi nasema afadhali jiunge Freemason hii ya aina hii ambayo sio mzinzi, sio mlevi, sio mtu wa kuvuta sigara, sio mkorofi. Tunaishi popote, huwezi ukatushuhudia dhambi. Sasa wewe mtakatifu, tamaa ya wanawake iko pale pale, tamaa ya wanaume iko pale pale, tamaa ya pesa ndo unakopa madeni, hulipi hata kulipa. Sisi Freemason hatulipi, hatukopi, hatuna madeni, hata tukila maharage hatukopi.
hatuna madeni, hatudai kabisa, hata pipi
Bila shaka waliokuwepo leo wameona.
hatudaiwi.
Mliokuwepo leo tumepika hapo nini leo hapa? Tumepika hapo nini leo? Tumeanza kukimbia huku na kule. Sasa jamani, wageni tumekuja hapa, wageni tupikieni wali, hatujala chochote, si ndio? Ni Freemason ambao Yesu akikaa ndani yetu hata njaa haikai, hata njaa haikai, kwa sababu yeye ni mkate wa uzima.
Amen.
Na ndio maana tukisha kuwa naye huwa hatuna hata muda wa kukopa kopa vya kukopa, kwa sababu visipokuwepo kama mwimba tenzi na tenzi niliyoimba cha kutumaini sina. Ndio maana nisema nampenda Yesu kuliko mke wangu, kwa sababu upo beti unaosema ya kwamba yote chini ya kiisha Mwokozi atanitosha.
Oho, haleluya kabisa tena, sio
Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, hata ile mnaonaga wahubiri, anapohubiri anakuwa na soda au juisi au maji, akihubiri kidogo anachukua. Sikiliza, yaani hapo nasikia uwepo wa Mungu wa ajabu sana, nasikia uwepo wa Mungu wa ajabu. Ule sio uwepo wa Mungu, ni uwepo wa mapepo. Mapepo ndio yanayoleta njaa. Uwepo wa Mungu, Mungu akiwepo juu yako, kiu ya maji, kiu ya chakula huwa vinaondoka, kwa sababu yeye ndiye mwanzo wa vitu vyote. Haleluya. Sasa mimi nie ushamba ule lijamaa limejaa mapepo mwilini na moyoni, basi kidogo tu dakika chache nasikia uwepo wa ajabu sana. Shemas, hebu leta, ongeza juisi. Ninakula juisi zaidi ya lita moja pale pale. Juisi ya 3,000 unakunywa. Unakula madhabahuni, unakula nyumbani, unakula. Ndio maana mitumbo inatokea lingine huku, lingine huku, lingine kwa mbele. Ndio ukitenda mara na kisukari, mara ana shinikizo la damu. Nakula, unakula mpaka nyumbani mwa Mungu, mpaka madhabahuni. Napo unakula, kwani usiwe na kisukari wewe? Saa ya ibada unakula. Ukitoka kwenye ibada unakula. Ukienda nyumbani unakula.
supu supu.
Ukienda ofisini hapo hapo kanisani pana supu unakula. Ukitoka hapo unakula. Sasa mimi pamoja na gari hilo hapo. Umeona hapo wameniletea supu? Wameniletea supu hapo. Eh? Mimi nimekuja saa 2 hapo. Kuna tulikotoka naenda hata kule wametukaribisha na chai kwenye hoteli kwamba kunyweni chai ni free hii, ukilala huko lazima mnywe chai. Tukasema hapana, chai ni Yesu Kristo. Sisi tunakwenda kwenye chai yetu ya kweli ambayo inasababisha vidonda vya tumbo visikae kwenye mwili, inasababisha vichwa visiume ovyo ovyo.
Hey.
Toka asubuhi kama nikunywa nimekunywa kasoda tu, nimebaki na Yesu.
Hey.
Sisikii nikimaliza hapa nidai fungu la 10. Sisikii nikimaliza hapa nidai hela za kusafirisha injili. Mimi nasemaga vya ukweli, eti kati ya mimi na wewe nani amsafirishe mwenzie kwa hali ya kawaida ya kuonana hivi? Nani wa kumpa sadaka mwenzie?
Wewe pasta umpe huyu.
Eh? Unaona ni neno kweli kweli, Mungu alikuja kwa ukatili kiasi hicho kweli. Mimi sasa na hali nilionayo hii nianze kutaka sadaka za kusafirisha injili kwenu nyie kama nyie. Huo sio ukatili, sio wizi. Mimi kwa kweli kama nimepotoka siendi mbinguni, nendeni mbinguni huko kwa kuibia wanyonge na kuwafaidisha matajiri. Nendeni mkawasalimie mtakao wakuta huko mbinguni, mkawaambie mbarikiwa, mmeahirisha huko mbinguni haji mbinguni kwa kuibia watu wenye hali za chini na kumtajirisha tajiri.
Hey! Uko aendi
Mimi nimekuja na gari lile gari mpaka kufika hapa mafuta peke yake zaidi ya 600,000. Wewe hata 20,000 hujaionapo, pengine wiki zimepita, hata mwezi umepita.
miaka baba, miaka.
Kama nina huruma, afadhali basi kama shida ni hela, ningekaa kule kule nile zile hela 600,000. Sasa wewe ukinichangia shilingi 2,000 inafanana 600,000.
Matairi tumenunua wakati tunakuja ili tuwe na uhakika, matairi ni milioni 1 ile gari. Ukijumuisha hiyo gari nyingine, gharama za usafishaji na hapa na pale ni zaidi ya 300,000, 500,000, zaidi ya milioni 2. Kama shida ni hela, kwa nini sikae kule niwe nakula hela hizo milioni 2, 300,000? Sasa nifike hapa nina gari kama ile, wewe hata chai, hata chips hujalapo uenda wiki, hata kama ulikula umekula chips kavu na tunyamu ulikuwa unatuangalia tu kwa pembeni. Nyama hizo shilingi ngapi? 500. Hey. Ila mungefanya 200 na mimi ningekula hapo mbili. Wewe hata nyama unatamani ndio nikakukamue sadaka? Hapana. Mimi wewe nataka nikuingizie Yesu. Haleluya. Nikuingizie Yesu aliyeniokota mimi kwenye hali kama ulionayo, tena aliniokota bila kumlipa chochote. Nimekuletea Yesu atakayeponya maisha yako bila kumlipa chochote. Nimekuletea Yesu atakayetoa unyonge wako bila kumlipa chochote. Nimekuletea Yesu atakayebariki maisha yako bila kumlipa chochote. Kabla hujampa chochote atakubariki kwanza. Haleluya. Sijakuletea Yesu mganga wa kienyeji ambao unatoa kwanza chache ulizo nazo, alafu zingine ukienda kupata kwa kudanga au kwa kuibu najua wewe. Hapana, nimekuletea Yesu ambaye anauponya moyo wako, anaponya mwili wako, anakutia nguvu, nenda kafanye kazi. Faida ya utakayoipata kwenye kazi ndio atakwambia kwa moyo wa kupenda wewe mwenyewe tafuta utoe nini, utoe shingapi, na kwa hiari yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niwaambie tu kweli. Mimi Yesu akumpa vitu kwa kutaka mwenyewe ndo aliyesababisha nibarikiwe na hivi vitu mnavyoviona. Ila Yesu akumpa vichache vile nilivyo navyo kuwapa matajiri, viliisha vyote. Viliisha vyote, toa ubarikiwe, toa, toa ubarikiwe, toa. Naenda wiki hili 50,000 nimekwenda. Naenda wiki hili 20,000 nimekwenda. Naenda wiki hili mpaka zote zikaisha. Elfu. Wakaanza kusema ulikuwa utoi vizuri fungu la 10, ndio maana Bwana hajakubariki. Wamechukua zote, bado wananipa kesi mimi mwenyewe nilikuwa sitoi vizuri fungu la 10. Lakini kumbe ni wao walikuwa wanachukua katika mazingira ambayo hawatakiwi wachukue. Hebu ngoja nitoke huko. Naomba niongee na roho ya mwanadamu hapa Nyakanazi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niongee na roho ya mwanadamu, nirudie na nimalizie kipengele kinachosema Mungu anajitukuza kupitia watu dhaifu ama vitu dhaifu, wala hajitukuzi kwa watu wanaoonekana wanastahili. Mungu anajitukuza kwa kutumia vitu dhaifu. Mungu hajitukuzi kwa kutumia watu wanaojiona wanastahili. Anajitukuza kupitia mioyo iliyo tayari, bila kujalisha hali yako ulionayo, uchumi wako ulionayo, jinsia yako ulionayo. Naomba nisome tena maandiko haya, nisome tena maandiko haya niliyosoma jana na nitarudia tena. Ni moja andiko ambalo lilinipa kujiamini sana nikiwa chini, nikiwa na tapatapa, nikiwa ni mtu wa kawaida, nikiwa ni mtu ambaye yani nahisi mimi sitaweza. Wananiambia hujasomea Biblia, wananiambia wewe kwenu hakuna tajiri hata mmoja, wewe haujasoma, ulishia darasa la 7, kwenu hamna refari. Nakumbuka siku moja wakati nasafiri kwenda Dar es Salaam kwenda kwanza makazi, kwa sababu kule nilikokuwa nasali kule Mbeya niliona wamepoteana sana, nikatafute walau jina la Mungu na haki ya Mungu Dar es Salaam. Mama yangu alilia kwa huzuni, akasema, mwanangu, nasikitika unakwenda Dar es Salaam wakati Dar es Salaam hatuna ndugu hata mmoja. Dar es Salaam hatuna hata mtu wa kumpokea. Mimi ninachosikitika, najua pesa unayo, lakini tatizo likikukuta utakuwa mgeni wa nani? Tena nataka nikwambie mtu wa Nyakanazi ya kwamba nilikuwa nakwenda wakati makanisa yote yameshaniona kwamba mimi ni mwasi, yameshaniona kwamba mimi natafuta cheo. Kwa hiyo hakukuwa hata na kanisa ambalo lingenikuta tatizo lolote lingeweza kuwa upande wangu. Nimewahi kupita kipindi cha upweke ambacho sitakisahau, ambacho huwa nasema kweli Yesu wewe ni baba, kweli Yesu wewe ni mlezi. Nimewahi kupita kipindi ambacho nilikataliwa na maaskofu wote. Nimewahi kupita kipindi ambacho nilikataliwa na dini zote. Nimewahi kupita kipindi Ambacho nilikataliwa na waimbaji wote, kwa sababu nilipofika Dar es Salaam nilikuwa mwimbaji, lakini mwimbaji ambaye siamini kwenye michanganyo. Waimbaji wengi ambao mnasema ni waimbaji wakubwa, nilipofika Dar es Salaam nakuta niambia twende tukapumzike kwenye guest ile. Nasema tukapumzike mwanamke na mwanaume.
Pumzika.
Wanapumzikaga mwanamke na mwanaume kwenye guest chumba kimoja. Wanasema wewe ndio maisha ya siku hizi, hakuna mwimbaji aliyetulia moja kwa moja. Waimbaji wote tukisha kuwa kwenye huduma, huduma zote zinaendelea. Nafika hapa nasema wewe, hebu nakwambia hao waimbaji mnaoanza kuona leo wanaachana na waume zao. Nyie mnawaona leo, lakini huko walikotoka huko nyuma, hata mimi hawana uwezo hata kunibishia. Sehemu kubwa ni watu ambao wakienda kwenye huduma, huduma zote zinaenda kuendelea huko huko. Mimi baadhi ya waimbaji hao walinitafuta, nafika Dar, nakuta niambia twende Rwanda, tunakulipia gharama.
Kweli kabisa.
Twende Rwanda, mimi na wewe, mwanamke na mwanaume wawili.
Kweli kabisa.
Sema kwa shida iko wapi? Tunaendaga na huyu, chumba kimoja tunalaga na huyu. Ikafika mara nikasema kwa kweli mimi huduma kama ndo hii, afadhali huduma niipake. Wakasema twende kwenye tamasha. Ukienda kwenye tamasha unakuta mara wanakusogelea. Mimi nilikuwa na pikipiki. Hao mabinti hata ninapoongea hapo wakiniona kwenye mtandao wanajua ni kweli. Na pikipiki wanasema haya nipakie. Akipanda anasema hey, ninaogopa. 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 Ananishika. Ananishika kabisa, ninaogopa.
Mafuta yameisha.
Ninasema wewe Mungu, hiki kinachofanyika nyuma huku ni nini? Kweli huku ni kuogopa huku? Yule binti tulipofika mwishoni kabisa, tumeenda sasa mwishoni kabisa mwa safari, nimemsindikiza kwake. Akasema wewe sijajua ulokole wako ni wa aina gani?
Live.
Yaani ulokole gani ambao haushituki?
Mko kwenye mtandao wetu, hata kesho mtarusha kwenye nani, kwenye video.
Nimekuonyesha mangapi hushituki? Nikasema na mimi sijui kama haya nayo ni ulokole, nayo yamo mjini.
Lakini tuangalie kwenye nani, kwenye simu yetu ya kawaida.
Kumbe ulokole nao ukiokoka napo itabidi uendelee kushituka. Mimi ninachojua wanaoshituka ni kule tulikotoka upaganini. Tukija huku tumekuwa viumbe vipya. Ya kale yamepita, tazama ni mapya. Kumbe nako huku tukigusana na mwanamke tunatakiwa kushituka. Kumbe nako huku tukikutana na mwanamke tunatakiwa kushituka. Ukiona makalio makubwa ya mwanamke unatakiwa ushituke. Ukiona mapaja unatakiwa ushituke. Basi umekimbia nini upaganini? Kwa sababu tulichokimbia, tumekimbia mishituko ya moyo, kwa sababu inasababisha pressure, inasababisha kisukari. Na huko tukiona binti umevaa suruali, nishituke. Umeonyesha mapaja nje, nishituke. Umenigusa na maziwa, nishituke. Tumeshikana mkono, nishituke. Hapana mpendwa, mimi sijapokea Yesu wa aina hiyo. Mimi sijapokea wokovu wa aina hiyo. Mimi vyovyote tutakavyokutana na wewe, vyovyote tutakavyoshikana, tukishikana hivi sawa, tukishikana hivi sawa, uwe mbele yangu niwe mbele yako sawa. Moja ya kitu ambacho Mungu kaniokoa nacho, kaniokoa na kushituka. Sishituliwi na muonekano wako, sishituliwi na maumbile yako, sishituliwi na jinsia na weupe wako ama rangi yako. Nashituliwa na Yesu Kristo tu, naye amekufa. Paulo anasema hasha, mimi nisione fahari juu ya kitu chochote na juu ya mtu yoyote, bali juu ya Kristo Yesu, naye amesulubiwa. Anasema vyote nilivyoona kuwa kama mavi. Unajua mimi hata wakati nilipookoka mwaka 2000 watu walikuwa wanasema kwamba wewe basi ni mgonjwa, wewe hautakuja kuoa. Ninasema kwa kweli hata kama sitakuja kuoa hainihusu. Nalijua jambo moja, nimempata rafiki wa kweli. Hata kama sitakuja kuoa, nimepata rafiki wa kweli anayetuliza moyo wangu kweli kweli, anayetuliza mwili wangu kweli kweli, anayeponya mwili wangu na maisha yangu kweli kweli. Wakasema basi ni mgonjwa, hakuna mwanadamu kama hivyo. Nikasema mimi ni mgonjwa kama Paulo alivyokuwa mgonjwa. Nikasema mimi ni mgonjwa kama Yesu alivyokuwa mgonjwa. Mimi ni mgonjwa kama Elia alivyokuwa mgonjwa. Sasa mchungaji, mbona ulioa? Nilioa kwa sababu kuna siku nilienda kushuhudia nyumba ya mwanamke mmoja, mume wake hakuwepo.
Kumbe mume wake walimwambia kwamba kuna mhubiri mmoja anakujaga hapa kulala na mke wako usipokuwepo. Eti mimi naenda kumshuhudia ili aache dhambi, kwa sababu yule mwanamke kweli alikuwa malaya malaya. Sasa mimi naenda nikamshuhudia aache dhambi. Nimekaa sebuleni. Kumbe mwanaume muda wote yupo nje anasikiliza ninaongea nini na mke wake. Sasa baadaye anakuta yote niliongea, ninaongea kwa habari ya kugeuza akili na maisha ya mke wake ili awe mwema na awe na tabia njema kwenye jamii. Bado mke wa yule jamaa hakuamini. Alichokifanya akasema, najua itakuwa umeshajua niko hapa nje ndio ukageuza maneno. Nikakuta siku ile niko sebuleni anaanza kunizunguka namna hii. Ananizunguka kila akifika kuna shtuka. Ananizunguka namna hii. Ananizunguka. Baadaye akasema potea. Alivyosema potea, nilisahau na Biblia mule. Nilikimbia kweli kweli. Biblia alikuja kuniletea baadaye kwa sababu nikaona nimeponea mwishoni kukatwa mapanga ya kuonekana nimefumaniwa. Baadaye nikasema kwani shida iko wapi kuoa? Kwani ni dhambi? Si uoe tu mwanamke ambaye utakuwa unaenda naye, ukienda kwa wanawake, unapoongea na wanawake awepo mke wako hapa. Ndio maana mimi sio kama wahubiri wenu ambaye ukienda wewe mwanamke anakuita mnaenda kwa wawili ofisini mnafunga na mlango. Mimi never. Mimi ukiingia ofisini mke wangu lazima awe pembeni. Kama uko peke yako, mlango wa ofisini na uacha wazi wote. Naacha wazi wote. Alafu tunakaa zaidi ya corona inavyotoka tukae. Tunakaa mita 3. Wewe pale, mimi hapa. Unavyoinuka nzi hapo kwenda mlangoni, ukisogea huku tu nimeshapiga kelele. Jamani! Kwa sababu kunguru mwoga huishi siku nyingi. Haleluya! Kunguru mwoga huishi. Sasa ngoja nikwambie, nimewahi kupitia kipindi cha upweke, kipindi ambacho nilitengwa na waimbaji. Ndio maana mimi nilikuwa sijawahi kufanya matamasha. Huenda hamjawahi kusikia Mbarikiwa akafanya tamasha, kwa sababu kwenye matamasha mule kulikuwa na vingi, matamasha vinauzwa vingi, mpaka mili inauzwa. Ndio maana sehemu kubwa ya waliofanya matamasha leo hamwaoni popote, hata waliobaki hamtawaona si siku nyingi, kwa sababu neno la Mungu sio kitu cha kuuzwa, ni kitu ambacho Mungu anakusaidia bure. Anataka uende ukawape watu bure. Sio kwa sababu Mungu amekokota chini, amekung'arisha, basi wewe uanze kutoza watu kiingilio cha kukuona wewe. Wewe kama nani watu watoe kiingilio wakuone wewe? Yesu tulimuona bure. Wewe ni nani watu watoe kiingilio cha kukuona wewe? Haleluya, haleluya. Sasa waliyafanya leo hii hata wakisema bure watu hawaendi kuwaona. Afadhali mimi ambaye sijawahi kuchaji watu tangu zamani, leo hii watu walishanizoea, wanajua tu kabisa huyu ni mzee wa kukupa keshi. Alipata bure, anakupa bure. Amependwa bure, anakupenda bure. Alisaidiwa bure, anakusaidia bure. Haleluya. Andiko hili limenitia moyo wakati wote. Kipindi hicho nimetoka Tukuyu, nimekwenda Dar es Salaam. Sina mzazi, sina dada, sina mama, sina ndugu Dar es Salaam. Nimeenda peke yangu. Kilichonifanya nihame Tukuyu ni baada ya makanisa, kanisa lilokuwa na sali wamegeukia mahubiri. Sasa wanahubiri sadaka tu na michango. Nikasema hapana, wokovu nao jua mimi ni kuhubiri watu waache dhambi. Watu wakiacha dhambi na kutenda mema watafanikiwa, na vichache wanavyovipata katika kufanikiwa wanatoa sadaka kwa moyo wa kupenda na kwa shukrani. Wakanilazimisha. Nakumbuka maaskofu walinikalia kikao, wakaniambia wewe utapasuka, tunakulaani, hautafanikiwa, utakufa. Wenye kuona unabii, wenye kuota ndoto za kuona tutakufa, waliota ndoto walizoona. Nataka nikwambie, Mungu hawezi kukuondoa duniani kama huna hatia. Mungu hawezi kukuondoa duniani kama huna hatia. Ndoto wanaweza kuota kwamba utakufa ni ndoto za njaa zao, ili waweze kukutisha. Kama umeona kuna mahali pamepotoka, Biblia inasema toka wakati wa mchana, wala usianze kushindana nao. Haleluya. Kabla sijasoma ile andiko, hebu nisome Ezekieli. Some Ezekieli. Ezekieli 12 mstari wa 2.
Ezekiel 12 mstari wa pili. Biblia inasema, mwanadamu, wewe unakaa katika nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona ila waoni, wana masikio ya kusikia ila wasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi. Basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao, nawe utahama toka mahali pako hapo mpaka mahali pengine mbele ya macho yao, labda watafahamu wajapokuwa ni nyumba iliyoasi. Huu ni ushauri wa Biblia. Biblia haitaki ukae mahali ambapo unaona pana vituko vituko, pameharibika, wanarogana rogana, wanazinizini, wanahubiri mahubiri ambayo pengine nakuumiza moyo. Kitakachotokea hapo utakuja kusababisha vurugu. Utaanzisha kanisa ndani ya kanisa. Ukishaona mahali unaposali pana mivurugu vurugu, pana ukahaba ukahaba, hapana maombi, pana mitabia michafu michafu, ili kujiponya wewe na kuwaponya wale, ondoka mapema. Ondoka, ondoka mapema, kwa sababu utakapokuja kuondoka wakati wa vurugu, hata ukienda mbali watakuwa wanasema hawatakuelewa, hawatakusikia, watakuona wewe ni mleta vurugu. Kwa hiyo ukishaona sehemu hiyo ina tatizo, ondoka mapema. Lakini nataka nikwambie hicho kipindi cha kuondoka kilivyo kibaya, kwa sababu hata unakokwenda hukujui. Sio kwamba kuna makanisa unayoona ni mazuri kwa sababu yako mbali, ukiingia ndani utaenda kuona nao ni wale wale. Ndipo utajikuta ukifika pale napo unaona sio penyewe, unatakiwa uhame. Wanaanza kukuhesabia, umetoka Anglikana 1, umeshaenda TAG 2, umeshaenda Free Pentecost 3, umeshaenda MM 4, umeshaenda Full Gospel 5, umeshaenda Swedish 6. Nasema waache wahesabu, lakini Mungu anaujua moyo wako na unachokitafuta. Waache wahesabu. Hata wafanyabiashara waliofanikiwa sio wote wanakaduka walianzia duka, sio wote wana magari walianzia gari. Wako waliouza nyanya ziliwakata, wakabadilisha wakauza vitunguu vikawakata, wakabadilisha wakauza mitumba ikawakata, wakabadilisha wakauza njegere zikawakata, wakabadilisha wakaanza kupiga debe ikawakata, alafu baadaye akaja kufamania kwanza kuuza viatu vikamlipa. Leo unakwenda unasema ninaenda kwenye duka la Ngosha, ni la viatu, lakini hakuanza kwenye duka la viatu. Hakuanza kwenye duka la nini? La viatu. Mimi nakwambia ukweli, mimi ni mmoja wa watu waliohama makanisa wote mnaowasema wote mmewaonea tu, wako nisema mimi nimehama makanisa. Nimehama makanisa kwa sababu nilipoondoka Moraviani nilikuta lingine haraka haraka.
Mengi. Ulikuwa unatafuta.
Nikakaa miaka 7.
Ulikuwa unatafuta.
Nilikuwa natafuta.
Ulikuwa unatafuta.
Nilikaa miaka 7 lingine ndio akaanza kuhubiri sadaka tu na michango.
Sawa kabisa. Ulikuwa unatafuta.
Nikahama. Nilipohama hapo ndipo ambapo kasheshe ilianzia. Nikahama. Ngoja niatajage tu. Kwani nasema uongo? Nikahama. Ilikuwa inaitwa PCG. Nikaingia EAGT. Kufika pale nilikuwa naona wazuri kwa nje. Niliposogea panaitwa kwa Mwangomba, Tukuyu mjini. Mtakuja kufika tu, dunia inazunguka. Nikafika. Nilikuwa naona wazuri kwa nje. Nafika mle nakuta hamna, ni hizi tu. Hizi tu. Hizi. Wanasogeana kusogeana mwanamke na mwanaume. Moyo wangu ulisema, roho yangu sio hapa inapotafuta. Roho yangu inatafuta mahali patakatifu. Roho yangu inatafuta mahali wanapomwitia Bwana. Roho yangu inatafuta mahali wanapoheshimu maeneo hayo. Hawachezi michezo ya kikahaba, wala hawana umoja wa kikahaba. Nikatoka kwa Mwangomba pale Tukuyu. Hapo ndo nilipohamia Dar es Salaam. Nikafika Dar es Salaam. Kama ananisikia kwa mara ya kwanza leo, ngoja wasikie. Nikafika Dar es Salaam. Wakati huo nilikuwa naona kwenye TV ya Fernandes. Nilikuwa naona anahubiri, anasema utakatifu tu. Nikasema wewe unasema utakatifu huenda ni mwenyewe. Nikafika pale.
Nikakuta tu siku hiyo hiyo kikapu kinaingia mara ya kwanza, tumepita raundi ya kwanza, tumetoa. Unaenda kukaa unakuta kimewekwa kingine, sadaka ya kwenda Tunduma umetoa. Unakwenda kukaa unakuta imeweka kingine, sadaka ya kubarikiwa umetoa.
Unaumia.
Unaenda kukaa unakuta kimeweka kingine, sadaka ya kuwa na cheo umetoa. Unasema huku nako huku nako
Unaumia kwenye mfuko.
sijui kitakachofuata. Nakuta baadaye unasema twende kwenye TV tukakuonyesha wewe ni mshirika mzuri. Nikasema hapana, nikionekana kwenye TV itakuwa na kanisa hili nalo nilihamia. Afadhali nisionekane kwenye TV. Nikaondoka. Wiki ijayo nikajaribu niende nikaone tena. Nikaona leo ni siku ya kupaa kwenda Ulaya. Twende tupae, tunaanza kupaa. Mimi nasema tukimaliza kupaa ndege itatua nje hapo, tunapanda tunaenda Ulaya.
Unaanza kuruka.
Nakuta tumemaliza kuruka, kimewekwa kikapu.
Unaanza kuruka.
Wenye 50,000 50 piteni mbele. Hey, ndio tunapaa hivi. Ndio tunapaa. Ni yeye atapaa, ni sisi tunapaa. Sasa kwa kuwa hela nilikuwa nazo nimetoka nazo Tukuyu 50 mbele mbele pale. Nikakaa mbele. Haya, nataka kupaa. Nikaweka, najua nikitoka nje naikuta ndege napaa. Nafika nje nakuta ananiambia mwende salama nyumbani kwenu. Na amani ya Mungu iwafunike. Nikasema 50 yangu ndio mwisho hapa. Nikatoka. Nikasikia tangazo Alice kapiga sasa hivi yuko Kraus. Alikuwa kwa Rwakatare wakati ule. Ndio aliyekuwa anatengeneza matangazo. Akasema Jumapili hii katika mlima wa moto tutaomba kwa kulia, na kila mwenye matatizo yatayeyushwa na mlima wa moto. Usipange kukosa. Nikasema huko ambako wataomba kwa kulia lazima niende. Kumbe wanaoshughulika ni wageni wa mjini ili tukazipeleke. Nikafika. Nafika pale nakuta toka saa 5. Anaingia wa kwaya, huyu anatoka. Huyu anakuja anacheza kinyume nyume. Huyu anakuja anacheza kimbele mbele. Huyu anacheza kipende pale. Muda unakwenda nakwenda tu. Ndio hayo. Kimbele mbele. Kinyume nyume. Kipembeni pembeni.
Ndo staili za kupaa nini?
Nilipoona yale nikasema hapa sikai tena. Kwa kama kuhama makanisa mimi nimehama. Nimehama. Katoka pale nikaenda kwa Mwansasu. Fika kwa Mwansasu. Naona katika mahali ambako boringo inapigwa. Boringo na ndomboro ya soro. Afadhali uliyemuona Mwansasu usiende kwenye kanisa lake. Wote mnasema mnacheza step kwenye kwaya. Unacheza, unajua step wewe? Katika sehemu ndomboro ya soro inapigwa, pa Mwansasu inapigwa. Kwa sababu nakuta vijana wamepungua ufupi wako hivi. Alafu akija akipiga miguu akipiga miguu akipiga miguu akipiga miguu akageuka akakuchezea kahivi. Ni shughuli kweli kweli. Nilipoona pale nikasema hapa sipo. Hapa sipo. Nikaenda kwa Gamanyo, alikuwa na wapo radio. Wakati huo hata watangazaji wake walipenda sana nyimbo zangu. Nikafika wakajaribu kunipromote. Nikasema hapa sipo. Kipindi hicho nilikuwa mpweke peke yangu. Ni mtu ambaye natazamiwa siku yoyote nitaaibika. Hakuna eneo ninalomheshimu Mungu aliyenishikilia kipindi cha upweke namna ile mpaka leo nikabaki salama. Kwa sababu ni kipindi ambacho hakuna mtu alikuwa akiona mbele yangu kuna nafuu yoyote, na kuna siku nitakuja kuonekana wa maana kwenye jamii.
Ilionekana nimechanganyikiwa, ilionekana natafuta uchungaji. Nilikwambia hata kwenye assemblies uliko, kama unatafuta uchungaji utautafuta tu, lakini kama kuhama kwako unatafuta malisho ya chakula, malisho ya kweli kutoka mbinguni, waseme wasemavyo, wewe fanya kilichoko kwenye moyo wako, fanya kilichoko kwenye moyo wako. Mungu anakuja kujitokeza kwa watu wanaomtafuta usiku na mchana, wanaomtafuta hata kwenye maeneo ya hatari.
Sema.
Nakwambia hata hapo ulihama. Wewe asili yako sio assembly, ulihama. Si hami hami. Shika ulicho nacho, ushike na mavi.
Ushikilie.
Shika sana ulicho nacho na moto ushike sana.
Usipoteze.
Shika sana ulicho nacho na ukahaba ushike sana.
Nacho.
Wewe unajua kuna roho na hapa hapa. Kuna watu wanasema mimi natafuta utakatifu kabisa. Natafuta kanisa litakalotakasa macho yangu. Tamaa zisikae tena kwenye macho yangu. Mawazo machafu yasikae tena kwenye maisha yangu. Kuna watu hapa wanatafuta hayo. Lakini kila unakokwenda unakuta tamaa ndio wanaiamsha mara tatu yake. Halafu wanakuambia shika sana ulicho nacho. Usitange tange wewe kijana. Wewe mwenyewe ukiangalia kichwani umejaza mabinti 8. Umejaza mabinti 8. Maana yake sasa wakikwambia shika sana, maana yake hao mabinti washike sana. Shika sana ulicho nacho. Mimi nataka nikwambie, shika ulicho nacho kama kimekufanya kuwa mtakatifu. Shika ulicho nacho kama kimekuponya magonjwa yako. Shika ulicho nacho kama kimetoa huzuni maishani mwako. Shika ulicho nacho kama kimekutoa usiwe mnyonge mbele yako na mbele ya jamii. Lakini chochote kinachokuacha unalia, chochote kilichokuacha na msongo wa mawazo, kweli kwaya unaimba lakini msongo wa mawazo uko pale pale. Kweli wewe ni katibu kwenye kanisa lako, lakini mawazo yamekuzidi, tamaa imekuzidi, unawaza kujinyonga, unawaza kutoroka, vidonda vya tumbo viko ndani yako, kisukari kiko ndani yako, moyo kwenda mbio ni hapo hapo, wanaokudai wameongezeka, wanakuambia shika sana ulicho nacho. Nataka nikujulishe hicho, achia. Kilichokufanya uwe na madeni kila kona, achia. Ambacho hakijatoa kisukari ndani yako, achia. Ambacho hakijatoa vidonda vya tumbo, achia. Ambacho hakijatoa presha, achia. Ambacho hakijatoa msongo wa mawazo, achia. Ambacho kimekuacha kwenye mateso, achia. Yesu tukimpata tunakuwa tumepata vyote. Yesu akiingia ndani yetu, anaingia kwenda kutoa mateso yetu, anaingia kwenda kutoa unyonge wetu, hadi kutukabidhi dini ya kushika sana. Haji kutukabidhi dini ya kushika sana. Anakuja kukabidhi kitu cha thamani ambacho ukitembea nacho mitaani watu wanakuona mmoja kati ya watu wa thamani. Inawezekana usiwe na gari, lakini ukiwa na Yesu, wenye magari watasimamisha magari na kukwambia, tuambie siri ya mafanikio yako. Mbona ni mtu unayejidai? Mbona ni mtu uliyejitosheleza? Mbona ni mtu uliye na raha? Tuambie wafadhili wako. Mimi sijui na uvaaji huu, hata nikiingia kwa wanajeshi, unajua wanajeshi ni watu ambao hawaogopi watu, ila wao wanaogopwa. Lakini mimi na Yesu huyu, hata nikikatisha katikati ya jeshi, unakuta mpaka vijana, hata nisipovaa ya mabuti nikavaa tu nguo ya kawaida, the way ninavyotembea, vijana wa jeshi huwa wanajiuliza mara tatu tatu, hivi tumpigie saruti au tufanyeje? Babu baadaye, baba, habari yako kijana, habari yako. Kwambia shamba fande, nimesema habari yako, si ukagundua baadaye sio mwanajeshi ukaanza kunipiga mateka hapa. Nimesema habari yako. Kwani wewe jamaa sio afande? Mbona unavyotembea unajiamini sana? Sema niko na amiri jeshi mkuu ndani yangu. Mfalme wa wafalme. Niko na mfalme wa wafalme. Jana hapa nilikuwa nasikia taarifa, huyo binti alikuwa anaongea. Kuna kijana mmoja anatokea Kagera kule. Anatokea Kagera, ni usalama wa taifa. Alikuja kutoka Kagera kuja Mbeya kwa sababu alikuwa anaumwa ugonjwa, sio utumbo ulijikunja kwa namna gani. Kaja Mbeya miezi miwili iliyopita, akapigwa pawa ya maombi, ule ugonjwa ukatoka. Baadaye anasema kwamba kanisani kwenu sijawahi kuona msaada wa namna ile, ila huwa natamani kupiga simu Nimpigie yule mtumishi Robert ambaye aliniombea, namuogopa. Yeye ni usalama wa taifa. Huyu bwana mdogo hata la pili hajafika. Hata darasa la pili hajafika. Nasema wamembeba amiri jeshi mkuu, wamembeba mfalme wa wafalme. Hata watu wa usalama wa taifa anaogopa kuongea chochote. Unajua, nataka nikwambie, nimekuletea Yesu atakayekufanya uwe mbabe. Haleluya. Uwe na hela usiwe na hela, atakufanya kuwa mbabe. Uwe mwanamke uwe mwanaume, atakufanya kuwa mbabe. Sio lazima uitwe mchungaji. Yeye ukiwa naye yuko juu ya vyote. Unajua, kwa kujidai alisema wote watakaompokea atawafanya kuwa wana wa Mungu. Hakusema atawafanya kuwa wachungaji, hakusema atawafanya kuwa mitume na manabii, atawafanya kuwa wana wa Mungu, kwa sababu mwana ni mrithi wa vyote alivyo navyo baba yake. Lakini mtume na mchungaji ni mfanyakazi kwenye shamba la baba yako. Haleluya! Hiyo nataka ufahamu. Ndio maana mimi mtume wenu na wachungaji wenu, wewe kwao unatetemeka. Mimi sijabadilisha jina, mimi ni Mbarikiwa yule yule, lakini wakiniona wao ndo wanaotetemeka. Wao ndo wanaotetemeka. Kuna mtu mmoja ambaye anakujaga mkoa kwa mkoa, mnamuita mwalimu, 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 na walimu wenyewe haueleweki, si mwalimu wa nini? Kwa sababu walimu, ili ujulikane wewe ni mwalimu, ni kufaulu kwa wanafunzi. Sasa wewe toka uanze kuwa mwalimu miaka hiyo, watu ni wapagani vile vile, wanaokoka ukishaenda kwenye semina. Ukishaondoka ni wapagani vile vile. Mwalimu, hakuna hata mtu mmoja ambaye anahubiri kama wewe. Wewe ni mwalimu. Mwalimu nini? Kwa sababu mwalimu ni kumbadilisha mwanafunzi na kumfanya mwalimu kama wewe. Haleluya. Sasa kila mnakokwenda, siku moja akasema, Mbarikiwa, nataka uje uimbe kwenye mkutano wangu. Nikasema mimi niimbe, wewe uhubiri? Mimi sio mhubiri, sio mwimbaji nayefuata vipande 30 vya fedha. Mimi siendi kuimba mali kwa sababu kuna bahasha. Mimi naenda kuimba kwa sababu tunachokifanya pale kweli tuna kusudi la dhati la kusaidia watu. Lakini kama unakwenda unataka tuje tuimbe kwa sababu pana bahasha, nikamwambia siwezi kuja kuimba wewe. Yaani mimi niimbe, wewe mpagani uhubiri. Kwa sababu kipimo cha kwamba wewe ni mpagani ni unaowahubiria. Mti hutambulika kwa nini?
Kwa matunda yake.
Kwa matunda Kwa mfano mimi Mbarikiwa, pamoja na kujisema ninavyojisema, hawa wakiwa na tabia mbaya ndio nilivyo. Hivyo ndio mtakavyonichukulia. Lakini hawa wakibadilika, wakaheshimika, maisha yao yakiwa safi, hata mimi mtaniheshimu. Ndio maana mimi huwa nawaambiaga watoto wangu kwamba ukitaka uniambie kwamba umenielewa, ukitaka uniambie ni umenielewa, badilika maisha yako na upendeze, hapo utakuwa umenielewa.
Amen.
Kwa sababu hapo watu watasema huyu Mbarikiwa ndo aliyembadilisha. Injili ya Mbarikiwa ndio iliyobadilisha huyu. Injili ya Mbarikiwa ndio iliyobadilisha huyu. Kwa vyovyote vile Mbarikiwa anachohubiri ni kweli. Ukweli sio watu kushangilia. Ukweli ni watu kunufaika. Ukweli sio watu kukusikia. Ukweli sio watu kukuimbia baba baba.
Baba
Baba huyo.
Baba baba huyo baba baba huyo baba
Baba baba baba huyo
baba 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 huyo baba baba huyo baba
baba huyo. My dear, hivyo vyote ni vya muda. Yesu anasema umekwisha kupata thawabu yako. Ufahari wa mwalimu ni wanafunzi kufaulu na kufikia uwezo wa kufundisha kama mwalimu anavyofundisha, kutenda kama mwalimu anavyotenda. Lakini mwalimu toka mwaka 74 ni mwalimu wewe mwenyewe unafundisha, watu wanakushangilia, wanajaa.
Amewasaidia kufuga nywele. Watoto amewasaidia kufuga nywele.
Watoto unasaidia kufuga nywele, wanakuta fikiri vibaka sio vibaka. Unafundisha mwaka huu, unafundisha mwaka ujao, unafundisha mwaka mwingine. Siku nyingine akasema Mbarikiwa, njoo uimbe. Nikasema mimi nije niimbe kwa wewe, wewe uhubiri mimi niimbe? Nikakataa. Akasema yani huyu amekosa bahati. Unajua ukija kuimba mimi huduma yako inajulikana. Sina shida na huduma yangu kujulikana, nina shida na Mungu kujua ninachokifanya duniani na wokovu wangu kuwa safi mbele za watu.
Amuulize mito ya baraka.
Bwana amuulize mito ya baraka nilivyokwenda. Jina la Bwana libarikiwe. Siku ya siku akafiwa ndugu yake mmoja mahali, akafiwa ndugu yake mmoja mahali. Kijana wangu huyo akaenda. Baadaye alipokaa nikakuta Yule mhubiri mkubwa anapita pale, alipomuona kijana wangu akajua ameniona ni mimi. Hey, yani siku hiyo aliona ni sherehe. Amemwangalia kijana wangu akaona ni kama ameniona ni mimi. Akapita, si yeye ni mhubiri mkuu, akapita kana kwamba hajaniona. Akapita akaenda kukaa pembeni. Akaona kijana wangu amestiki tu, ametulia, anamcha Mungu. Ikabidi atume msaidizi wake. Hebu nenda kamuulize yule, je, yule ndiye mbarikiwa ama tumtazamie mwingine? Yule msaidizi wake akaenda akasema, bwana wangu amenituma. Kijana akasema, bwana wako nani? Akasema, yule mhubiri mkubwa na mwalimu wa siku nyingi, bwana wangu amenituma.
Haleluya, haleluya.
Kasemaje? Kasema, nikuulize, wewe ndiye mbarikiwa au tumtazamie mwingine?
Nikasema
Kijana wangu bila shida, ili tu amtulize moyo, akasema, nenda kamwambie mimi ndiye. Hey. Yule kijana alivyoondoka pale akafika kule akasema, ndio mwenyewe. Nenda kamwambie sisi tunabarikiwa na huduma yake, tumejisikia vizuri kumuona moja kwa moja. Leo tumemwona live moja kwa moja, tunajisikia vizuri. Nikasema huo ndio wokovu. Wewe utajiita mhubiri mkubwa, mimi nitajiita mbarikiwa pamoja na Yesu. Ukiniona wewe ndio utajiona una baraka, ukiniona utajiona una heri. Kwa sababu nataka nikwambie Yesu ni mkuu kuliko jina la uchungaji. Yesu ni mkuu kuliko jina la waskofu. Yesu ni mkuu kuliko jina la utume na unabii. Ukiwa na Yesu hata kama hujajulikana kwamba ni mtume na manabii. Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja, mtu wa Nyakanazi, ya kwamba iko siku na uko wakati mambo yatashindikana kwa mitume, uliye na Yesu utayatatua. Mambo yatashindikana kwa nabii, uliye na Yesu utayatatua. Mambo yatashindikana kwa maaskofu, uliye na Yesu utayatatua. Sikia nikwambie, wewe uweze kupata maarifa na ufahamu. Nyakati zote, wakati wa kina Danieli, maaskofu walipiga magoti, maaskofu walisujudia, maaskofu walisujudia, lakini Danieli, Shadraka na Meshaki hawakusujudia, na Mungu akajulikana kupitia watu ambao sio maaskofu. Wakati wa kina Mordekai palikuwepo na maaskofu, lakini Mungu alijulikana kwa kupitia kina Mordekai. Wakati akina Petro walikuwepo wachungaji na maaskofu, lakini Mungu alijifunua na kujitokeza kwa kina Petro waliokuwa wavuvi. Nataka nikwambie, usijiangalie unavyojiona, usijiangalie wanavyokuambia wewe hata ushemasi huna, usijiangalie raba moja ulionayo, usijiangalie kiatu kimoja ulicho nacho, usiangalie uwezo ulionao. Hebu angalia moyo wako ulivyo, kwa sababu Mungu ninayekuhubiria hapa haangalii wewe unaitwaje kanisani kwako. Haleluya.
amen.
Haangalii unaitwaje kanisani kwako. Mungu naye mjua mimi anaangalia wewe una moyo wa aina gani. Haleluya.
Amen.
Anaangalia una moyo wa aina gani, una moyo wa aina gani. Nikusomea tena kitabu hiki kwa sababu leo naweza nisiende muda mrefu sana. Korinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwili, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyechagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivyochagua vitu dhaifu vya dunia aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivyochagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharaulika, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vilivyoko. Haleluya.
Amen.
Sasa nisome Samueli, some Samueli hapa, some Samueli wa kwanza sura 16, Samueli wa kwanza sura 16 mstari wa 6 kwa ajili ya muda. Takojifunze jambo hapa. Mstari wa 6 Biblia inasema, ikawa alipokuja alimtazama Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu huitazama sura nje, bali Bwana hutazama moyo. Haleluya.
Amen.
Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, Bwana haangalii wanadamu wanavyoangalia.
Bwana angalia wanadamu wanavyoangalia.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wanadamu akikuangalia hujawahi hata kumiliki 100,000 au 1,000,000, wanakuambia wewe hautakuja ufanye chochote kwenye maisha haya, unahangaika tu. Wanadamu wakikuangalia Wakiona hujasoma wanasema wewe hakuna kitu kitakachokuja kufanyika maishani mwako. Wanadamu wakikuangalia wakiona huna pesa, huna ndugu matajiri, wanasema hakuna kitakachofanyika maishani mwako. Wanadamu wakikuangalia wakaona umewahi kujaribu vingi, hujazalisha chochote, wanakuambia wewe utaishia kuhangaika tu, hakuna kitakachozaliwa maishani mwako. Wanadamu wakikuangalia wakiona umehamahama makanisa, hakijatendeka chochote, wanasema hakuna kitakachotendeka kwenye maisha yako. Lakini Mungu hatazami wanadamu wanavyoangalia. Mungu anatazama moyo wako unavyofikiria, anatazama maamuzi yaliyoko ndani ya moyo wako. Haleluya,
Amen.
haleluya. Wanadamu huangalia umbile la nje, lakini Mungu huangalia maamuzi ya ndani. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu anaangalia unachofurukuta ndani. Kama kinachofurukuta ndani yako unasema siku moja nitakuja kuwa na wokovu kama uliokuwa ndani ya Kristo Yesu. Nitakuja kuwa na wokovu kama uliokuwa nao akina Paulo. Unauangalia kwa sababu wokovu uliopo sasa ukiupima na Biblia haviendani kabisa. Ukiangalia Biblia ilikokwenda na wokovu ulikokwenda haviendani kabisa. Lakini nataka nikwambie, yuko mtu naongea naye jioni ya leo ambaye katika hali yoyote anasema iko siku mimi nitakuja kuwa na wokovu kama ulivyokuwa kitabu cha Matendo ya Mitume. Nitakuja kuwa na wokovu kama Yesu alivyouleta. Nataka nikwambie, hayo mawazo unayoyawaza Mungu ndiyo anayoyaangalia. Hayo ndiyo Mungu anayoyaangalia. Anasema siku moja huyu mtu nitakuja kutuma injili kwake iweze kumwonyesha jinsi atakavyokuwa na wokovu kama wokovu wa Matendo ya Mitume, atakavyokuwa na wokovu wa matendo ambao watu hata wasipomwelewa maneno yake, wakiona anavyoishi watamheshimu Mungu. Haleluya.
Amen.
Watampenda na kumfuata Mungu. Nachotaka nikwambie ni kitu kimoja. Usijidharau kwa sababu umewahi kushindwa mara kadhaa. Usijidharau kwa sababu haujasoma. Usijidharau kwa sababu sasa hivi umepanga. Hebu angalia kilichoko moyoni mwako. Mungu anaangalia moyo wenye maamuzi ya dhati, wala haangalii uwezo wa mtu, wala haangalii cheo cha mtu, wala haangalii nafasi ya mtu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Usijiangalie ulivyo. Nikiangalia Mungu alikoniokota, nikiangalia Mungu alichokifanya mpaka Mbarikiwa niwe hivi, ninapata matumaini ya kwamba hakuna mtu ambaye hata atashindwa, hakuna mtu ambaye hatafanikiwa, kwa sababu katika watu ambao hawakutarajiwa watakuja kufanya chochote. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, mimi kwenye familia yetu ni wa mwisho kuzaliwa, na kwa bahati mbaya watoto tulikuwa kama 11. Katika kukua kwingi tulibaki watoto 8. Mimi nilikuwa wa mwisho kuzaliwa. Kwa bahati mbaya ilionekana baada ya kuwa mwisho kuzaliwa ni kama mama alikuwa ananidekeza. Kwa hiyo muda wote nilikuwa ni mtu wa kuzirazira, nilikuwa ni mtu wa kudekadeka. Hata nikikosea mimi wakinipiga ninazira chakula, mama anaanza kunibembeleza kwa sababu ni mtoto wa mwisho. Na kumbe ndo alikuwa ananiharibu. Nikaanza kuwa na akili ambayo haieleweki. Nimemaliza shule silimi. Kwa hiyo ninachojua ni usera, ni mjanja, kwa sababu nilikuwa nacheza mpira. Mpira wenyewe silipwi. Nikienda kwenye mpira wanaishia kunipiga mibuti, ninaumia, alafu naanza kuchechemea, nakula bure, kulima silimi, kufuga ng'ombe sifugi. Mimi nilikuwa mwendo wa kufunga kitambaa. Mnasema usera, usera tumepita. Zamani hizo kulikuwa na mtu anaitwa Mustafa Haji wa Morocco. Alikuwa mchezaji wakati huo wakina Eddie Jonas Runyamira. Kwa hiyo na mimi yalikuwa ndio maisha yangu. Mimi sigara nilikuwa sivuti, pombe nilikuwa sinywi, lakini kutamani wadada tu. Na asante Mungu aliniona kwamba kuna siku atakuja kuniokoa. Mimi nilikuwa natongoza mabinti, nikimtongoza leo, alafu kesho nakuta haieleweki, hata nimemchukia nini, naanza kumzaba makofi. Yaani haieleweki. Kumbe Mungu alikuwa akiniandaa ili wakati fulani nitakapokuja kuokoka. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ili wakati fulani nitakapokuja kuokoka niwe msafi.
Amen.
Kwa hiyo kilichofanyika, nilikuwa msera wa namna hii. Nafunga kitambaa namna hii. Alafu nakimbia Mustafa Haji. Kwa na michezo ile na ile namna ya kukimbia mpaka sasa hivi imo naikumbuka.
Ili tuonekane wasela na mchezaji bora. Kwa kuna namna tulikuwa tunakimbia namna. Ukibutwa mpira sawa, unaanza kukimbia namna hii. Enzi hizo za umeshumta na mseta
Omushumita.
mbele za watoto wa kike wakisema liwemo liwemo liwemo, hey. Hapo hapo unakuta unakwenda namna hii. Usitumizie kaka, ukitoka unione. My dear, wakiongea hivyo, yani hapo unatafuta kila staili uweze kujionyesha. Unajua umepata, kumbe umepatikana. Unajua ni usela, kumbe ndo unaharibika. Mpendwa, niliharibika kabisa, nilikuwa kitu cha hovyo. Na mpira kadri unavyokuwa ndo mpira huwezi ukacheza tena. Hata ukivunjika viungo havishikamani haraka, haviponi haraka. Kumbe ndo nazidi kuharibika. Ikafika mahala siku zimekwenda, unacheza mpira hulipwi chochote, huna hela yoyote mfukoni. Kwa tulipofika kwenye familia, wanapofanya kikao wanasema we mcheza mpira, nenda kanunue maandazi sokoni. Hawahitaji kusikia hoja yoyote, kwa sababu sina hela na sina akili. Kwa sababu kufunga kitambaa na usera havibadilishi chochote. Kuvaa jinsi na kurukaruka hivi havibadilishi chochote. Binti kuonyesha onyesha akina kaka eti ndo pengine nipate wa kunioa, utaisha kupata mimba bure, utaisha kujichafua bure. Binti wa kweli ameaficha maisha yake kwa Yesu. Binti wa kweli hapiti barabarani kurembua namna hii, anasema ni mzuri. Wanaokuambia mzuri ni waongo. Inzi zinafuata palipo na mavi. Wewe ni mavi, wala sio mzuri.
Amen.
Wanaokuambia mzuri wanakudanganya. Ndio maana huoreki. Umezaa wa kwanza nyumbani na wa pili utazalia nyumbani, kwa sababu umekuwa mavi. Mavi kila mmoja anaweza kuyatua popote anapotaka. Umekuwa tambara la deki, kila anayepita lazima kupitie. Nataka nikwambie mwanangu ya kwamba uzuri sio huo. Wazuri wameficha maisha yao kwa Yesu.
Amen.
Panda kila uchao. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Nataka nikwambie hata sisi walitusifu vya uongo. Huna hela yoyote mfukoni. Umevaa shati la kupewa na kaka yako na suruali ya kupewa na kaka yako. Wanasema kaka mzuri. Wanasema kaka handsome, kumbe na shati umepewa. Kumbe na suruali umepewa. Nataka nikwambie hata sisi tulisifiwa vya uongo. Hata sisi tulisifiwa vya uongo. Mimi kama utakuja kuona picha zangu za ubatizo, isikuwa na hata na mia ya kununua suruali. Asante Mungu, kaka yangu alikuwa amesahau suruali na shati ndani, akawa amesafiri, na mimi ile ndo nilitokelezea, nikaenda kwenye ubatizo na jinsi ya kupewa, nikaenda kwenye ubatizo na shati la kupewa. Nataka nikwambie, watu wakikusifu vya uongo usichukulie navyo. Biblia inasema ajisifue na ajisifu kwa sababu ananijua mimi Bwana.
Amen.
Ajisifu kwa sababu yuko na mimi Bwana. Na ucheke na kufurahi na kuwa na madoido na kujiona ni mtu unayefaa, ni mtu wa maana kwa sababu uko na Bwana. Lakini nataka nikwambie, kwa kasuruali ka jinsi na kuvaa blaza na kutembea hivi, nataka nikwambie hayo ni madoido ambayo unajiteleleza tu, hakuna kitu kitakachoendelea. Wewe mdada na nywele hizo utafikiri ni maua ya kuni, ni maua ya miti, utafikiri ni manyasi umeweka minywele hivi, unatembea na kutembea hivi. Wanasema dada yule ni mzuri. Nataka nikwambie wanakudanganya. Wazuri hawajipodoi. Wazuri wanatengenezwa na Bwana.
Amen.
Wazuri wanafanywa na Bwana. Kamsome Esther, ndiye moja ya mabinti wazuri, lakini siku anakwenda kwa mfalme, wengine walivaa mchuchumio, Wengine walivaa wigi za Marekani, wengine walivaa wigi za Australia, wengine walivaa wigi za Ulaya, wengine walivaa wigi za Wahindi. Wakaenda kwa mfalme, wakaenda kujionyesha kwa mfalme. Mfalme alipoangalia akasema, uzuri sio huu. Uzuri mtu anawekewa na Jehova. Mtu akiyaficha maisha yake kwa Bwana, Bwana ndipo anaanza kutengeneza uzuri wake. Haleluya.
Amen.
Asante, hapa sijawaona sana, lakini moja ya kitu kilichonishangaza nikasema, hey, Nyakanazi ndio zinafika. Naona wadada, kila dada lazima anyoe denge, wablaza wananyoa denge, eti ndio uzuri. Nataka nikwambie, huo ni ulimbukeni, huo ni ushamba.
Kweli.
Uzuri wa kweli ni kunyoa mnyoa ambao kila utakakokwenda utaheshimiwa nao, hautaonekana chizi. Lakini sasa mabinti, unakuta kwamba ukiweka tunywele twako, weka tunywele twako, badala ya kuwa na sura uliyotoka, unaenda kuchukua mavi ya wazungu unapaka, unaanza kuwa mweupe. Kama hujui yoyote unayejichubua, unachopaka ni mavi ya wazungu ili uwe mzungu, wakati ngozi yako ina uwezo wa kuhimili kila upepo na kila hali ya hewa, unaenda kuharibu ngozi wakuite mzungu. Ngoja nikwambie, sio mzuri isipokuwa umejipaka mavi.
Amen.
Wazuri hatujichubui, wazuri hatujichubui, wazuri tunabadilishwa na Yesu mwenyewe.
Amen. Amen.
Hapa nilipo sijajichubua, lakini nadhani nikideka yanadekeka, nikilinga yanalingika, nikijikuna yanajifunika. Hata nimevaa mabuti lakini bado nikikulingia ninakulingia na una mwenyewe una. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliye ndani yangu ni mzuri, aliye ndani yangu anapendeza, aliye ndani yangu anavutia. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kama Esther, walikwenda na lipstiki zao, walikwenda na skonkonko zao, walikwenda na michuchumio yao, walikwenda makalio wameyabinua juu namna hii. Wakaenda, akaenda mbele ya mfalme. Mfalme akaangalia, akasema hapa hapana mwanamke hapa. Akaenda mwingine na tu flat shoes, amebana makalio, utafikiri wamemnyosha na pasi. Eti ndio kuwa mzungu. Anakwenda namna hii, eti ndio kuwa mzungu. Mfalme akasema uzuri sio huu. Akaenda mwingine anatembea, utafikiri huku kwa nyuma huku, utafikiri kwa nyuma huku amejinyea, amefunga na pampers, amevaa na suruali, eti amtamanishe mfalme. Anakwenda anakuta mfalme anashika pua namna hii, anasema unaona nini? Nataka nikwambie, mtu anayetafuta kitu ambacho kimetokana na Mungu hashawishiki na makalio yako makubwa, hashawishiki na rangi yako ya uso, hashawishiki na paja lako maidia.
Amen.
Ninakwambia Yesu niliye naye mimi. Hata mimi wakati ninapotaka kuoa, unajua mimi sikuoa wakati choka mbaya. Nilioa wakati tayari nimeshajenga kanyumba Dar es Salaam zaidi ya milioni 20. Nilioa wakati tu pesa bado tumo na benki nikiingia, hata maofisa wa benki wananiheshimu. Kwa hiyo mimi Yesu huyo amenitoa auti. Niliokoka mwaka 2000, alinisaidia kufanya biashara ya umachinga, kuuza nguo. Kwenye biashara hiyo nikapata na tupesa. Kwa hiyo ni mtu ambaye kapochi kalikuwemo, wewe acha mchezo, tuhela tulikuwemo. Kwa hiyo siku ninapotaka kuoa, mabinti wote kwa sehemu kubwa walikuwa wanasema nani, yani huyu kaka nitampata mimi, huyu kaka ni wa kwangu, huyu kaka ni wa kwangu, huyu kaka ni wa kwangu. Wakaja wengine wanaonyesha mapaja kwa nje, kapasua mpaka hapa. Anasema kaka, bila shaka mimi Mungu amenionyesha wewe ndo mume wangu. Nikasema Mungu hawezi akanipa mtu anayeshinda uchi kwa kusema ajionyeshe uzuri. Mimi sitishwi na paja, mimi natishwa na moyo uliopondeka. Wakaja wengine wakasema kaka, ona mimi watu wote wananitamani, ona makalio yalivyo. Nikasema mimi makalio hayo nayaona tu ni kama matako ya nguruwe. Sisumbuliwi na makalio, ninasumbuliwa na moyo. Haleluya. Siku naenda kuoa mke wangu, naenda kuchumbia mke wangu, nilimkuta Kwa sababu mimi mke wangu nilimchumbia kwa heshima ya mama yake. Mama yake alikuwa anapenda Yesu sipima. Mama yake alikuwa amejitoa kwa Yesu sipima. Mama yake alikuwa ashuhudiwi dhambi kwa namna yoyote. Kwa sababu hiyo nikasema, nikakumbuka mimi mke wangu sijamuona miaka mingi. Sijawahi hata kumuona hata kujua sura yake. Ila nikakumbuka tu nikasema yule mama alikuwaga na mtoto wa kike. Ikabidi nipige simu nikasema, jamani, hivi yule mama na mtoto wa kike? Wakasema ndio. Nikasema kwa ajili ya utulivu wa mama. Bila shaka na katoto katika kamenyenyekea na kuelekea kwa Mungu. Ila napo sio kwamba nilikatongoza tu hivi hivi. Ndugu waoaji ni wachunguzi. Hawezi kanitishia paja. Hao nao watishia paja ni nzi wenzio. Nzi wanavifuata vilivyooza.
Ameni.
Waswahili wanasema kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza.
Ameni.
Binti ukiona unaanza kuvaa ujiuji namna hii, uji umeoza.
Oho.
Kibaya kinajitembeza. Muoaji kabisa hawezi kukoa mkutane hivi barabarani aseme nimekupenda kweli akakuoa. Muoaji kabisa hata kupende hapa anaanza kuchunguza na kufuatilia maisha yako. Hata hapa uonekane mrembo, anaanza kuchunguza na kufuatilia maisha yako. Hata kama ni kijana uonekane we ni tajiri, umekuja na gari. Binti kabisa aliye na thamani ya Yesu Kristo ndani yake hatishwi na gari la kijana, hatishwi na kufanyia kazi kwako benki, hatishwi na mshahara wako mkubwa.
Amen. Amen.
Yeye anachotishwa, anatishwa na moyo ulionyenyekea kwa Mungu. Siku namuoa mke wangu, nilipiga simu nikauliza, jamani, huyo mama si ana mtoto wa kike?
Ameni.
Wakasema ndio. Wakasema ndio. Tabia zake zikoje? Wakasema hapana, ziko vizuri. Nikapiga simu kwa mtu mwingine, huyo binti tabia zake zikoje? Sema ziko vizuri. Nikapiga simu kwa mtu mwingine, huyo binti tabia zake zikoje? Akasema ziko vizuri. Nikapiga simu kwa mchungaji wake, huyo binti tabia zake zikoje? Wakasema ziko vizuri. Nikasema kama wote wanasema ziko vizuri, ngoja huyu nadhani ndio wa kumuoa. Ndugu, ngoja nikwambie, mimi siku naenda kumuoa binti mke wangu, kwenda kumuona kwa mara ya kwanza, nilimuona sura imejaa michunusi mikubwa mikubwa mieusi, sura nzima imejaa michunusi michunusi mieusi kama majipu makubwa makubwa namna hii.
Kama majipu.
Kama wewe ungesema hehe, huyu ni mwanamke wa kwenye Facebook. Hapana. Kama wewe ungekimbia. Mimi nilipofika, pamoja na kuona majipu majipu usoni, pamoja na kuona madonda madonda usoni, bado sura yangu ilipenya, ilienda kuangalia moyo. Nikauona moyo wa mama yake, nikauona moyo wa kumcha Mungu, nikaona moyo wa kumpenda Mungu, nikaona moyo wa utakatifu, nikaona moyo ambao hajawahi kuchezea maisha yake kwa vijana. Nikasema mimi sioi sura, naoa moyo, kwa sababu hata Mungu hamchagui mtu kwa sababu ya sura yake. Mungu anamchagua mtu kwa sababu ya moyo wake. Nikamuona, nikatoka katika uchumi. Wakaja watu wakasema, umekosea wewe, mbona hadhi yako ni kubwa? Wewe unatakiwa wewe mwanamke msomi, wewe unatakiwa wewe mwanamke ambaye ni tajiri, mwanamke ambaye wazazi wake ni matajiri. Mbona unaoa mwanamke ambaye ni masikini? Utafilisika. Tumeona katika ndoto. Nikasema kwenye ndoto oneni, ila mimi naoa mtu ambaye roho yake imepondeka kwa Bwana.
Amen.
Amen. Haleluya. Amen.
Amen.
Sema mwenyewe, uliolewa na uliooa mzuri mpaka sasa hivi ni mzuri.
Oho.
Ulipofika nyumbani mambo yaliharibika. Sema mwenyewe dada, uliolewa na tajiri mpaka leo mambo yanaeleweka. Kule ndani vimegeuka vichomi. Nasema usimwangalie mtu kwa sura, mwambie Mungu akusaidie kuangalia kwa jinsi ya roho. Mwambie Mungu akusaidie peke yako. Ndio maana anasema peke yako wanadamu hatuwezi.
Amen.
Sisi bila Yesu hatuwezi.
Kweli.
Unavyoviona vizuri ndani vimeoza.
Amen.
Na ndio maana sisi wengine tumeamua kupofusha macho haya na kumwambia Bwana ongoza maisha yangu. Na kumwambia Bwana ongoza maisha yangu. Peke yangu siwezi. Nakwambia dada, peke yako huwezi ukachagua mwanaume ambaye mtaishi naye kwa raha.
Amen.
Nakwambia brother, peke yako huwezi ukachagua kibinti ambaye utaishi naye kwa raha. Utachagua paja, hutachagua mwanamke. Utachagua bobobo, hautachagua mwanamke. Utachagua makalio, hautachagua mwanamke.
Mwanamke sio makalio, mwanamke sio paja, dada kaka sio miwani, mwanaume sio jinsi, mwanaume sio koti na tai, mwanaume sio step za kanisani za kuimba hivi. Mwanaume ni moyo. Utakuja kulia bure, utakuja kujuta bure. Haleluya!
Amen.
Nakwambia nini? Nachosema Mungu hatazami sura ya nje. Mungu anatazama moyo. Mungu atazama umeshindwa mara ngapi. Mungu anatazama unatafuta kitu gani. Mungu atazami utasoma umesoma. Mungu anachotazama unatafuta kitu gani. Mungu angalii wewe ni tajiri sio tajiri. Anachoangalia unatafuta kitu gani. Moyo wako kama unataka uje utawaliwe na nguvu zake, uje utawaliwe na haki yake, uje utawaliwe na njia zake, uje utawaliwe na utakatifu wake. Ukitafuta kwa namna hiyo, atakutafuta kokote utakakokwenda. Na ndio maana leo hii amekuja Nyakanazi akutafute kwa gharama yoyote, hata pamoja na umeme kukatika, lakini unasikia kwenye roho yako kwamba nataka siku moja nipokee Yesu wa aina hii, nipokee Yesu anaenda atakayeniponya namna hii. Nami nakuhakikishia Yesu naye mhubiri hapa amenifanya nisijute, atakufanya usijute.
Kweli kweli kweli. Kweli kweli.
My dear, usiseme kwa sababu ni mchungaji. Nyumba za wachungaji na ndoa za wachungaji ndio zinazoongoza kwa migogoro.
Kweli.
Wanajikaza tu kwa kuja kanisani, ndio wanasema haleluya, niko na mke wangu hapa, haleluya. Ni kanisani tu wanaposema niko na mke wangu, lakini nyumbani kuna waka moto.
Amen.
Nyumbani kuna waka.
Moto.
Ndoa za sasa hivi nataka nikwambie, ndoa ni humu barabarani ndio mnasema honey, baby, sweetie wangu. Ni huku barabarani mnasema sweetie, lakini moyoni ni msumari wangu, pilipili yangu, vichomi vyangu. Ulivyomuona kwa mbali, ulimuona ni kaka mzuri, lakini sema mwenyewe dada, mpaka leo unamuona ni mume mzuri. Muda wote unamkadiria tu miguu, akienda kuoga bafuni unasema ona tu miguu, utafikiri twa kuku. Hauthamini tena, humuoni tena kitu cha maana. Ni kwa sababu mwanadamu peke yako huwezi ukachagua, kwa macho yako huwezi ukachagua. Utakiona kizuri kikiwa mbali, kikisogea utakiona kinyaa. Lakini Mungu akiyaongoza maisha yako, kitu kinakuwa kibaya kikiwa mbali, kadri kinavyosogea Mungu anazidi kukitengeneza, Mungu anazidi kuking'arisha. Ninakwambia mtu wa Mungu, mimi tangu nioe mke wangu, kila kunapokucha kanarudi kuwa kabinti, kila kunapokucha kanarudi kuwa katoto.
Kweli kweli kweli.
Hata watu wanasema hamuendani naye, mbona kamke kako kadogo kadogo. Wewe tuna mpango wa kuishi miaka mingi, kaache kawage kadogo kadogo. Kasome kwenye Isaya sura 65 mstari wa 20. Biblia inasema mtoto mdogo atakufa akiwa na miaka 100, bali mtenda dhambi akiwa na miaka 100 atateseka, ataishi kwa taabu. Mimi kamke kangu tuna mpango wa kuishi nako miaka zaidi ya 600 800. Ndio maana nakaona ngoja nikutajage na miaka. Hapo kalipo kamegonga 35. Umeelewa? Kamegonga 35.
Hatumuoni, pita mbele, hatukuoni.
Lakini ukikaangalia, sikiliza wewe. Ukikaangalia utafikiri kamemaliza form 4 mwaka jana.
Kweli.
Lakini kamegonga miaka 35 kana kwenda. Hata hawa walioa wake zao utafikiri mabibi. Pale alipo yule huyo binti huyo ana watoto watano hapo alipo wa kuzaa, lakini ukikaangalia la saba sio la saba, form 6 sio form 6.
Jamani, msimchumbie anamme.
Mume wake anajitetea hapa, anasema jamani, msimchumbie, ana mume. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yote hii ni Bwana anatukarabati. Kama hujasoma kasome katika kitabu kinachosema katika kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 3. Biblia inasema akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akutia taji ya fadhili na rehema, aukomboa uhai wako, ujana wako ukarejezwa kama tai.
Nataka nikwambie, ukipokea Yesu kabisa kabisa, hatukui kuelekea mbele, tunakuwa kurudi nyuma. Unakuta wakati ukiwa mpagani unakuwa kuelekea mbele. Hapo ulipo uende na miaka 25, lakini umeshazeeka, umekongoroka. Hususan wanawake ndio shida zikizidi na shida za kwenye ndoa sasa hivi. Una miaka 32 sasa hivi utafikiri ni bibi wa miaka 35. Yote hiyo ni shida ya dhambi. Lakini Bwana akiingilia kati ataanza kukupamanda, si kupamanda mnasemaje kwa lugha yenu? Kukukinginda, kukugonga gonga, anakutuliza. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, tuliopokea Yesu, hata kama tulikuwa na pua ndefu, Yesu anaichonga pua, anaipiga piga vizuri, pua inanyoka, inaanza kuwa kivutio. Mimi nakumbuka nilikuwa na mguu hapaonekani hata ulikuwa inaonekana mguu nitakuja kuvaa saizi 15, lakini baada ya kumpokea Yesu amechonga hata mguu. Sasa hivi navaa saizi, hata kama mguu amekatengeneza. Nikiwa mdogo kule zamani, wakati sijaokoka, walikuwa wananiita miguu utafikiri ya bata, lakini sasa hivi baada ya kuokoka Yesu amechonga na miguu. Nilikuwa na matega hayaeleweki, nilikuwa nasimama nafanya hivi, lakini baada ya kuokoka Yesu ametuchonga. Nataka nikwambie huyu Yesu hata kupumzisha ukifika mbinguni, hata kuanzia kwenye maisha haya atakuchonga, atakuweka sawa sawa. Kinachokuzeesha mtu wa Mungu ni wingi wa magonjwa yaliyoko kwenye maisha yako. Ugonjwa huu unaingia na kutoka, lakini Yesu akikaa ndani yako ugonjwa hautakaa. Yesu akikaa ndani yako hospitalini utapasahau. Yesu akikaa ndani yako vidonge utavisahau. Sikwambii vidonge ni dhambi, lakini Yesu akikaa ugonjwa wenyewe utakosa pa kukaa, na kwa sababu hiyo hautakunywa vidonge. Nakwambia mtu wa Mungu, Yesu niliyempokea amenifanya miaka zaidi ya 12 sijui mlango wa hospitali, sijui mlango, sijawahi kufunua makalio. Unajua ugonjwa hauji kukutesa tu, unakuja pia na kukudhalilisha. Unajikuta kaka mzima, huenda hata chupi hufui, lakini ukifika hospitalini lazima wafunue makalio yako, wayaangalie chini. Utakuta na kichupi nacho ni cheusi, alafu hujafua kinanuka, anakishusha kichupi, anakupiga na tako, anakuambia regeza matako. Nataka nikwambie, ninaposema toka huko nje, toka kwa shetani, nasema toka kwenye aibu, utoke kwenda kulegeza matako kwa mabinti wenzako. Toka tumche Bwana kweli kweli. Tuliwahi kuwa mashemasi kwenye assemblies, tulikuwa tunaenda kulegeza matako. Tuliwahi kuwa wazee wa kanisa. Nataka nikwambie ninachohubiri hapa, sihubiri huo mzee wa kanisa, na hubiri Yesu aingie ndani yako. Yesu akiingia ndani yako, utapumzika kwenda kulegeza matako. Utapumzika kwenda kulegeza matako. Mimi tangu nimuelewe huyu Yesu sawa sawa, nina miaka zaidi ya 12 sijawahi kwenda kulegeza tako. Nina mabinti ni manesi, na watoto wangu ni madaktari, ni washirika kanisani, hawajawahi kuona makalio yangu, hawajawahi kuona tako langu. Tako langu ni limetoka mbinguni. Tako langu ni la Yesu, ni mimi tu na Yesu ndio tunaliona tako. Lakini wewe tako linashindwa, linachezewa chezewa, linashikwa shikwa, mara wachome la kushoto, mara wachome la kulia, mpaka imefika mara tako moja ni fupi kuliko lingine. Kwa sababu ya dhihaka na mateso na namna ambavyo shetani anakuwa anakutesa. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, Yesu alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Hakuja tuje tupate uzima mbinguni, hapana. Alikuja tuwe na uzima hapa duniani kisha tuwe nao tele. Yesu naye mhubiri hapa anataka upate uzima kisha upate uzima tele. Haleluya.
Amen, amen.
Unajua tukiwa wazima hata nisipokuwa na hela ni jeuri. Lakini ukiwa na hela ukiumwa bado utatia huruma. Unajua hela ni tamu ukiwa mzima. Ukiwa unaumwa hakuna hela tamu. Hata ukae kwenye gari nzuri kuliko hili, ukiwa na hela, ukiwa unaumwa, hakuna kitamu, hakuna nyama tamu. Mimi huwa nasemaga kwamba ukiona ligonjwa liko hospitalini, mkipeleka chips linapiga F, mkipeleka wali linapiga F. Nakwambia mkanilete na nyama za kuchoma, mkipeleka nyama za kuchoma linapiga F. Mjue hilo sio ligonjwa, linatafuta njia ya kula vitamu. Hilo sio ligonjwa. Mgonjwa Mgonjwa vyakula havinogi. Mingine inatafuta mchango wa vyama vya kufa na kuzikana ili mnipelekee mchango. Ukisha kuwa mgonjwa vyakula havinogi. Nataka nikwambie Mungu katika kitu ambacho huwa namsifu, katika kitu ambacho najionaga kwako Bwana nimetia nanga, ni swala la kunipa afya. Hata nisipokuwa na hela, mimi kitendo cha kuwa mzima. Mwenzenu nimefika, nimetia nanga. Kwa Yesu nimetia nanga, yani kitendo. Na ndio maana usiku na mchana na kwemo kanisani kumuomba. Nasema Baba asante, mwe asante. Asante kwa uzima wako, asante kwa jina lako, asante kwa wokovu wako, asante Bwana kwa sababu mpendwa, katika kitu ambacho mimi nasema kwa Yesu, nilichopata ni chenyewe. Uninyang'anye vyote niachie Yesu. Afya mpendwa, afya, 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 afya. Afya ni tamu kuliko gari ulio nalo. Afya ni tamu kuliko nyumba ulio nayo. Afya ni tamu kuliko mke uliye naye. Sitamani mke wako, natamani afya yangu. Sitamani nyumba yako, natamani afya yangu. Sitamani magari yako, natamani afya yangu. Na kwa bahati nzuri, ukishakuwa na afya, na vimagari vinaanza kukutafuta, na nyumba zinaanza kukutafuta, na pesa zinaanza kukutafuta. Katika kitu kwa Yesu nina raha. Katika kitu kwa Yesu nina uhakika naye. Hata Nyakanazi nzima mseme huyu ni Freemason, acha nibaki na ufirimasoni mwangu. Lakini hakuna kitu kinachoniliza usiku na mchana. Hakuna kinachoniliza usiku na mchana. Nikikumbuka vidonda vilivyokuwa vinanisumbua, nikikumbuka malaria zilivyokuwa zinanisumbua, alafu kwa jina la Yesu tu nakuomba kila siku, nakuta vile vidonda vimetawanyika, nakuta zile malaria zimetawanyika, nakuta kile kifua cha kukohoa kohoa kimetawanyika, nakuta yale mafua yametawanyika. Mpendwa, ninyang'anye vyote, niachie Yesu. Nitukane vyote, niachie Yesu. Mkifika kesho asubuhi, katukaneni kwenye dini yenu, waambieni nilikuja ni Freemason, nilivaa migauni na miguti. Wewe sema sema mpaka utakakoishia, lakini kikubwa Yesu ndani yangu haujamtoa. Yesu kwenye maisha yangu haujamtoa. Yesu amenitosheleza kuliko pesa zilivyonitosheleza. Unajua wengine, asante Mungu, pesa tumeshika, lakini zituachia vidonda mdomoni.
Amen.
Asikudanganye mtu, pesa zinavyoongezeka matatizo yanaongezeka.
Mm.
Katika watu wanaotamani usingizi wa kulala alalepo ni wenye pesa. Ukiwa na pesa usingizi haulaliki. Mara uwaze ziongezekeje, mara uwaze zisije zikapotea, mara uwaze wasije wakaniroga, mara uwaze wasije wakaniibia. Unakuta saa 9 hii hapa hujalala usingizi, unageukia kushoto, unageukia kulia. Ukisikia ngungu ni bundi huyo, kwa jina la Yesu. Ukisikia ngi ni wezi wamekuja. Umeshainuka unaanza kutafuta upanga, nitawaua, nitawaua. Kumbe ni mbwa alikuwa anapita. Zaidi ya pesa sio kitu kinachofanya mtu awe na raha. Na ndio maana ujue usijue, sehemu kubwa ya wenye pesa wana kisukari, sehemu kubwa ya wenye pesa wana vidonda vya tumbo, sehemu kubwa ya wenye pesa wana presha. Lakini sisi kwa Yesu, niwe na hela presha sina, sina hela presha sina, niwe na cheo kisukari sina, nisiwe na cheo kisukari sina. Kwa afadhali nishike Yesu ambaye na cheo atanipa, na hela atanipa, na kisukari atachukua, kuliko wewe, kuliko wewe unatafuta mchumba eti ngoja niolewe kwanza ndo nitaokoka.
Oho.
Unaolewa na vichomi. Wajanja tunaokoka kwanza kabla ya kuolewa, ili Mungu aje nisaidie kuona mwanaume mwema, mwanaume wa kweli.
Amen. Amen.
Wewe unasema uolewe kwanza. Waulize wenzio walioolewa, ziangalie sura zao, sidhani ni wazee hivyo, matatizo yamewazidi.
Oho, kwa kwanza. Eh.
Hao walioolewa hao sidhani kwamba wana miaka mingi wamekuzidi, matatizo yamewazidi. Na wenyewe walisimamisha vimasikio, utafikiri ni kisungura, utafikiri ni mbuzi. Tulipohubiri ya kwamba okoka kwanza, anasema ho ho, wanaowahi kuokoka wanachelewa kuolewa. Haya, ulishawahi kuolewa? Ona uliwahi kuolewa, ona ulivyopauka, ona ulivyochuja. Mimi niokoke sasa hivi? Wanaookoka wanachelewa kuolewa. Nataka nikwambie, wanaopokea dini Lakini wanaookoka kabisa kabisa wanang'aa kila kona. Kijana anasema ni muoe huyu dada, ni muoe huyu dada.
Ndiyo.
Akina baba anasema eti nitafute kwanza hela ndo nitaokoka. Ngoja nije nioe kwanza ndo nitaokoka. Nitawezaje tamaa? Nataka nikwambie tamaa yuko mwanaume wa shoka.
Ameni.
Akiingia ndani yako anaifuta tamaa kwenye kichwa chako.
Ameni.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaifuta tamaa kwenye kichwa. Unakuwa ni kijana ambaye mabinti kwa mama wanasema shikamoo.
Chako.
Mimi nakumbuka kabla sijaoa, hata wamama watu wazima, hata wamama wazipitini watoto, hata wamama watu wazima walikuwa wanasema jamani, huyu kijana aje awe mtoto wangu. Wengine hata wamama watu wazima walikuwa wanajichanganya wao wenyewe, wanasema hata asipomuoa mtoto wangu wala wanioa hata mimi mwenyewe. Walikuwa wanatamani hata watoke kwenye ndoa zao. Wewe ukanipate wapi? Mimi ni wa Yesu.
Amen.
Ukanipate wapi handsome wa Yesu?
Haleluya.
Mpaka hapa nilipo ni moja mwanaume mmoja mhubiri ambaye naishi nasema nani anishuhudiaye dhambi? Haleluya. Amen.
Amen.
Kwa sababu asikudanganye mtu akakwambia ukioa tamaa inakuisha.
Aha.
Ukioa tamaa ndo inaanza. Hapo ndo inaenda kuichokonoa.
Oho.
Kama umeoa ana makalio makubwa uliyatamani akiwa nje. Akifika ndani kile ukiona makalio utakuwa unaona ni mavi yanadondoka yenyewe. Kama ulioa mwembamba ulimpenda akiwa nje, akishafika ndani utasema ona kimwanamke tu huyo, utafikiri kimsumari. Hautampenda. Hauwezi kuridhika na mke kwa sababu unataka uwahi kuoa. Tunaridhika na tulicho nacho kwa sababu Yesu anakuwa ndiye kila kitu kwenye maisha yetu.
Amen.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, pokea Yesu ayaongoze maisha yako.
Amen.
Pokea Yesu ayachunge maisha yako. Peke yako maisha yako unapeleka shimoni. Waliowahi kuoa walisema ni ujanja, lakini sasa wanajuta.
Oho.
Hapa walipo hapa wapo wanaoombea nije niamke tu nikute ni mume wangu limekufa, nitafurahi. Nitaolewa na mwimba kwaya yule na mwalimu yule.
Ipate ajali.
Wako wanaoombea mke afe ili aoe yule, kwa sababu anaona aibu kuolewa sasa hivi.
Ehe.
Lakini hapo alipo alishachumbia wanne kasoro mmoja.
I say.
Hiyo ndio nakwambia, msione wanaongozana njiani. Hey, sema honey, sweetie, baby, vile ni vya uongo, wamefundishwa na wazungu. Upendo wa kweli uko kwenye moyo wa mtu.
Amen.
Uko kwenye moyo wa mtu, wala hauko kwenye baby, hauko kwenye sweetie. Haleluya. Na uwezo ukampenda mtu kwa akili yako mwenyewe na kwa nguvu zako mwenyewe.
Amen.
Anayetupa kupenda ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Baada ya wewe kuwa safi, utampendaje mke wako wakati wewe mwenyewe unatamani wanawake wengine? Utampendaje mume wako wakati unatamani wanaume wengine? Nataka nikwambie, mkabidhi Yesu usukani wako na ufahamu wako. Mkabidhi Yesu gari lako. Mkabidhi Yesu aendeshe maisha yako. Haleluya.
Amen.
Mkabidhi kabla siku mbaya hazijaja. Hata kama ulioa, hata kama uliolewa, ndoa yako inakusumbua, bado tabibu wa kweli wa kuponya ndoa yako ni Yesu naye mhubiri hapa.
Amen.
Kama ni kijana una mashaka juu ya maisha yako, hujui kesho yako itakuwaje, mkabidhi dereva wa kweli.
Amen.
Najua dereva uliomkabidhi ni dereva kichaa. Gari hata kwenye kona analilaza 120 kwa 140. Hata kwenye matuta anakugongesha tu. Ndio maana tangu uingie kwenye ndoa we ni mwendo wa kudunda dunda tu. Tangu uhamie Nyakanazi ni mwendo wa kudunda dunda tu. Unatamani uhamie Biharamulo, unatamani uhamie Kigoma, unatamani uhamie Kagera mjini, unatamani uhamie Mwanza. Nataka nikwambie tatizo sio Mwanza, tatizo sio Nyakanazi, tatizo dereva anayeendesha maisha yako ni dereva kichaa.
Amen.
Hata kwenye kona za Sekenke ni spidi 140, ni mwendo wa kulala. Kwenye matuta hapunguzi mwendo. Ndio maana tangu ufike Nyakanazi wewe ni mwendo wa kudunda. Unatamani uende Bukoba, hata ukienda Bukoba utaenda kudunda tu, kwa sababu dereva anaendesha maisha yako ni dereva kichaa.
Amen. Amen.
Lakini nataka jioni ya leo nikukabidhi dereva, dereva aliyefuzu, dereva Yesu Kristo, ambaye kwenye matuta atatoa gia, ataingiza namba 1, atapunguza mwendo, utapita kwenye duta taratibu. Akishavuka tuta atabadilisha gia, ataingiza namba 2. Akifika kwenye kona atapunguza mwendo, atakwambia funga mkanda, atakwambia sasa abiria twende tushuke, Sio dereva ambaye akisema twende tuchimbe dawa na kupiga teke kachimbe dawa kule. Lakini nataka dereva wa maisha yako aendeshe Yesu Kristo ambaye kwenye kona atapunguza mwendo.
Amen.
Hamtalaliana mwanaume na mwanamke. Unajua sasa hivi ni mwendo wa kulaliana mwanaume na mwanamke, kwa sababu kwenye makanisani mnalaliana, mkienda baa mnalaliana, mkienda kwenye harusi mnalaliana. Lakini nataka ingie Yesu, dereva wa kweli, ambaye atatunza maisha yako, atatunza ujana wako, atakufanya uheshimike mjini, atakufanya uheshimike vijijini, atakufanya jogoo la shamba linalowika mjini.
Amen.
Watu wa Nyakanazi, muda huwezi kutosha na maneno yangu hayawezi kutosha, lakini roho yako pamoja na roho ya Mungu bila shaka vimeongea vya kutosha kwamba Yesu anataka ingie ndani yako. Wewe ambaye unasema kwa kweli, aidha kuanzia jana au leo tu, maneno haya yamenikolea, naomba uje makavu makavu kama mimi nilivyo makavu makavu hapa. Naomba uje yani unayesema maneno haya yamenikolea kwa kweli, na mimi nataka niokoke, niokoke. Wewe si uliokoka jana? Eh? Eh? Unataka uokoke na leo.
Ehe.
Uokoke, yani uokoke na leo. Safi, karibu, karibu sana. Unasema kwa kweli maneno haya wala sio shida kuokoka tena na tena na tena, sio shida. Sio shida, sio shida, sio shida.
Amen. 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 Amen.
Nikuhitaji msaada wa Bwana. Kaa tu, kaa nakuombea. Simama tu hapo hapo. Simama tu hapo hapo. Wewe unayesema maneno haya yamenikolea, yamenikolea, yamenikolea kwa kweli, maisha yangu ni mkabidhi Bwana. Nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi watu wa Nyakanazi. Nimeona watu wawili watatu wameokoka hapa na wamekusudia kweli. Na nataka nikwambie hii Nyakanazi inaenda kubadilika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu wokovu ulioingia hapa sio wokovu wa njaa njaa, sio wokovu wa kukamua sadaka. Ni wokovu ambao kabisa maisha yako yanakwenda kubadilika. Unayesema na wewe unataka uokoke tena, alafu atakuombea, nenda, nenda, nenda. Njoo hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeyote, yeyote, yeyote. Hivi ulipita jana? Juzi? Leo ndo unapita kwa mara ya kwanza. Mke wako yuko hapa leo? Hayupo. Ah, hakuwepo. Si ibada asubuhi hakuwepo. Mke wako hakuwepo.
Alikuwepo.
Ila ameniambia nimeshatafuta sana uganga, nimeshatafuta sana madawa, nimeshahangaika sana na yani mimi na miaka 10 sijai kwenda kanisani. Kwa hiyo kama nikuja kanisani ndo kaanza leo. Hawa ndo wanaookoka.
Amen.
Hawa ndo wanaookoka. Na mimi wakati mwingine napendaga Mungu awaokoe watu kama hawa. Msije mkasema nilikuja kunyang'anya watu wenu makanisani. Ninapenda sana Mungu aokoe wenye dhambi kabisa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kabisa kabisa. Wewe yoyote unayesema maneno haya, maneno haya. Kwa kweli haya Yesu huyo akiingia ndani yangu nitaula, nimetoboa. Sogea mtu wa Mungu, sogea, sogea, sogea tu, sogea. Wewe sogea, mimi nakuonea wivu, nasema ningekuwa ni mimi. Ndio maana hata kijana anasema nataka niokoke tena, nimemuonea wivu. Na mimi natamani si uniongoze wewe sala ya toba na mimi niokoke tena. Kwa sababu na mimi nakuonea wivu, yaani natamani wangekuwa nasema wanaokoka hata mara 28,700. Mimi ningekuwa kila siku napita naokoka. Kwa sababu wokovu kila kunapokucha ni mtamu kuliko jana.
Amen.
Lakini naelewa kwa nini unasema nataka niokoke tena. Kwa sababu gani? Unaona kuna vitu bado Mungu vinapiga kelele kwamba nacho hiki kilikuwa bado, nataka nacho Mungu anisamee.
Amen.
Nataka nacho Mungu anisafishe. Haleluya.
Amen.
Haleluya watu wa Nyakanazi. Haleluya watu wa Mungu. Haya, niite kwa mara ya mwisho. Unasema maneno haya, maneno haya ni yangu kwa kweli, ni yangu haya. Ni yangu, usiogope watu, usiogope watu. Hao watu ndo wanaokucheka mambo yanapoharibika, ndo wanaokucheka hao. Usiogope watu. Hebu jiogope wewe, jiangalie wewe. Watu wa Mungu. Mwe leo sina maiki, kwa hiyo hapa naongelea mpaka utumbo. Hapa naongelea mpaka utumbo ili munisikie. Kwa hiyo atakuokoaga Yesu mwe. Uzuri kanisa bado lipo. Hey, kikanisa nacho hiki ni kikanisa. Mpendwa, wanaotafuta Mungu wanamtafuta Mungu anapopatikana, hawatafuti kwenye jengo zuri. Aha, mimi nikwambie, mimi na mimi niliokoka kwenye kijengo kama hiki ndo mpaka hivi nilivyo. Wewe kwenye jengo la mabati unaishia kutoka na tamaa. Ukifika mara huyu kavaa Kavaa sketi iko mara huyu ni mwendo wa kushindana mavazi. Aliyenunua mavazi lazima apite mbele na bobobo kaiacha kwa nyuma hivi.
Iko hivyo kweli.
Hiyo huo ndio ukweli. Kasali mahali ambapo roho yako itapona, usisali mahali ambapo ni pazuri. Kama ni uzuri utaenda kuubadilisha wewe kwa sababu ya baraka za Bwana zitakazokuwa juu yako.
Amen.
Kama uliko Bwana unamuona, Mungu anakusaidia, amekutakasa, amekuponya, unanufaika. Hey, Mungu akubariki mtu wa Mungu.
Amen.
Tena Mungu akusimamie mwe. Tena Mungu akutangulie. Ufanikiwe uingiapo, ufanikiwe utokapo. Lakini kama kuna vitu viko hovyo hovyo, mpendwa, macho makavu. Macho makavu, unasema umehama. Kama kuna mchungaji wako atakwambia umehama, ukamuuliza akamwambia wewe ukuhama. Kama kuna mchungaji wako dini yoyote unayojua akwambia unasikia nasikia umehama, kamuulize kwambia wewe ukuhama, naye alihama. Hakuna ambaye hujawahi kuhama. Tunahama mpaka ushike kitu ambacho kabisa ukishika unaona nimeshika dhahabu.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Basi naomba pigeni magoti. Mwisho Bwana ongoza sala toba, ongoza sala toba. Ongoza sala toba. Nimeshaongea sana, nimeshaongea sana. Mungu abariki sana watu wa Nyakanazi. Hebu tuimbe kawimbo haka wakati naongoza. Tuimbe wote, si nyote tumeokoka, tuimbe wote sasa twende.
Sisi ni wenye dhambi. Tumesikia kwa habari ya
Zawadi mimi nitamtolea Bwana
Bwana, katika kitabu cha hukumu,
ila
andike katika kitabu cha uzima
zawadi. Piga na makofi,
amtajaye shetani
ila
na magonjwa yake yote, amtajaye shetani.
Bwana pokea tena uzijaze pia na Baba pokea tena uzijaze pia na Baba pokea tena uzibariki uzijaze pia na mimi ambacho ila roho yangu tu mimi ambacho ila roho Baba pokea tena uzijaze pia na Baba pokea tena uzijaze pia na Baba pokea tena uzijaze pia na ongea nao ndani kidogo. Watu wa Nyakanazi, jambo moja, mtanifikisha salamu kwa ndugu zenu na jamaa zenu. Mwambie Mbarikiwa anawakaribisha Mbeya. Karibuni Mbeya.
Ni upendo umenisukuma nije kwenu. Upendo wako na ukusukume uje unitembelee siku moja. Haleluya. Huenda na wewe una jambo jema kuliko la kwangu. Karibu Mbeya. Nimewapenda sana.
Amen.
Yaani nimewapenda sana.
Sana.
Karibuni Mbeya. Kwa yeyote utakayetamani kutusikiliza tena na tena, basi kuanzia kesho kutwa tunaanza mkutano Runzewe. Haleluya.
Amen.
Tunaanza mkutano Runzewe mpaka Jumapili kwenye kanisa la FPCT pale Runzewe mpaka Jumapili hapa shuleni. Shule iko mwanzoni kabisa huko. Na tukimaliza mkutano Jumapili tunaenda Kahama. Tutaanza mkutano Jumatano pale mpaka Jumapili ya tarehe 22. Baada ya hapo tutakuwa tukirudi Mbeya. Mungu akikupa neema, karibu Mbeya. Haleluya.
Amen.
Karibu wapi?
Mbeya.
Karibu Mbeya. Lakini pengine kwa sababu ya mwitikio tulioona kwenye mikoa iliyo pembezoni, inatulazimu tutafute kila njia tuhamishe makao makuu Mbeya tuyalete Dodoma, ili watu wote wawe wanafika kirahisi, kwa sababu tunajua wengi wokovu huu umewaingia, pengine muda tu ndio bado haujaamua. Niwatakie baraka nyingi za Yesu Kristo. Mungu awe pamoja nanyi, uwezo wa Mungu uwe pamoja nanyi, mkono wa Mungu uwe pamoja nanyi. Bwana wabariki muingiapo, Bwana wabariki mtokapo, katika jina la Yesu. Amen.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Sema,
Nitamwimbia Bwana.
oh, nitamwimbia Bwana.